Haya basi, karibu tena Radio Jambo. Naona ni saa 2 na dakika 34, saa 2 na dakika 34 ambapo tunaanza rasmi kitengo cha patanisho. In the meantime, pia ningependa kukumbusha shabiki kwamba mpango wa kuweza kujishindia bidhaa pia inaendelea, ambapo wengi wanajishindia shopping voucher na school fees pamoja pia na smartphone pale, na sikia kwamba water tank moja pia tayari imeenda pale. Kushiriki ni rahisi, unabonyeza star 292 hash, unabonyeza star 292 hash, kisha chagua bidhaa ambazo zimeorodheshwa pale, na kompyuta ikichagua jina lako ama nambako, basi mara moja wewe ndio unatambulika kama mshindi pale. Kwa hivyo dial star 292 hash, kisha chagua ile bidhaa ambayo unahitaji uweze kufurahia ushindi hapa Radio Jambo. Haya, kwa sasa tunaanza rasmi patanisho, na yule ambaye ningependa tumpatanishe Bwana Ghost Mulee, ni huyu shabiki ambaye anaitwa Musa Sifuna, na miaka 24, na anasema ningependa mnipatanisha na aliyekuwa mwajiri wangu Bwana Franklin Aguko kutoka Kisumu.
Yes.
Nilikosea boss wangu mwezi wa Mei 2025. Hiyo ni last year, baada ya mimi kutoka kwa boma yake. Nilikuwa mgonjwa na sikumwambia. Mimi ndo nilikuwa namwangalilia boma yake kule Seme, Kisumu County. Sasa niliporudi aliniambia kuna vitu kadhaa ziliibiwa kwa hiyo boma. Ningependa nimuombe msamaha. Kwa sasa mimi niko Bungoma na yeye ako Kisumu. We?
Mm.
Yaani unatoka tu naacha boma hivyo, hata kama ulikuwa mgonjwa jamani, usingemfahamisha? Unaacha boma peke yake na wewe ndio umewekwa ulinde boma. Musa hapa ulikosea. Mimi ndio Sifuna, hapa ulikosea. Anaitwa Musa Sifuna.
Anaitwa Musa Sifuna.
Kwa hivyo acha tupigie
Ah.
Please enter your password, followed by the pound key.
ili tusikie mambo yake na tuone vile tunamsaidia. Sijui kama anataka kurudi hiyo kazi ama anataka tu kuomba msamaha.
Thank you.
Kwa hivyo Bwana Musa Sifuna, shika simu yetu ili tuzungumze.
Hello.
Sifuna, habari gani?
Salama sana Gidi.
Nimeona hii message yako. Unasema ulifanyia mwajiri wako nini?
Si ati nilimfanyia kitu mbaya. Nilikuwa tu mgonjwa last year mwezi wa 5. Na so nikaamua kutoka nikaenda nyumbani bila kumwambia.
Yaani wewe ulitoka ukaenda nyumbani bila kumwambia.
Yes.
Kwa nini?
Si kumwambia, like nilikuwa mgonjwa hadi nilikuwa nimechanganyikiwa bana. So hata yeye mwenyewe hakuwa anataka niende nyumbani juu ni ile yani alikuwa amenizoea. So ikabidi tu nitoke bila kumwambia. Wakati nilifika nyumbani after 3 days na nikapigiwa simu, kuna vitu zilipotea pale, mapanel, solar, ati kuku zilipotea, so nikahofia kurudi. Saa mpaka wa leo saa hii niko tu Bungoma, na kuna vitu zenye nilikuwa nimenunua, so nilikuwa nataka nimpigie simu nimuulize kama anaweza niruhusu nimpelekea ama hapana.
Vitu gani hizo?
Kuna solar panel zenye zilikuwa mbili huko zilidisappear, like sijui zenye zilipotea, lakini sasa mimi mwenyewe niliamua nibebe mzigo.
Kwa hivyo unasema umemnunulia solar panel unataka kumpelekea
Yeah, yes. Kitu kama hiyo.
kama ile ambayo ilipotea. Okay, na wacha nikuulize Bwana Sifuna,
Yes.
hata kama unasema ulikuwa umechanganyikiwa, huyu ni mwajiri wako eh?
Yes.
Na amekuchunga vizuri, alikuwa anakulipa vizuri eh?
Ndipo vizuri.
Wewe umegonjeka, mbona hukumpigia tu simu mwambie mzee, mimi nimegonjeka na itabidi mimi niende nyumbani? Kama unaweza pigia mtu yote kuja ashikilie kazi, ashikilie. Hata kama unasema ulikuwa umechanganyikiwa, unataka kuniambia huwezi pigia mwajiri wako mwambie, hata kama umechanganyikiwa mwambie tu mimi nimeenda.
Unaona Gidi, Before nitoke nilikuwa nimemwambia inafaa niende nyumbani, tulikuwa na shughuli ya shamba, si ndio? So venye nilikuwa namwambia hivyo na akaniambia huwezi pigia mtu wa nyumbani akusimamie mambo ya hiyo shamba. Nikamwambia hapana, lazima tu niende juu unaelewa mambo ya shamba venye inasumbua. Sasa ikakuwa ni kama anataka kukata. Sasa ikabidi tu nitoke hivyo, na nilikuwa nimekonjeka for almost one month. Hata yeye mwenyewe anajua.
Lakini wacha kuulize Bwana Sifuna, how can I trust you? Juu mimi hata nimeanza kushuku, wewe ulichukua hizi vitu ukajifanya wewe ni mgonjwa ukapotea nazo. Eh?
Yaani aliiba.
How can I trust you kwamba unaniambia ukweli? Kwa sababu unajua mimi kama mwajiri naweza kuanza kupiga hesabu. Eh? Kwa sababu inakuwaje kwamba huyu jamaa hajaniambia anatoka, hajaniambia ni mgonjwa, alafu anaenda, alafu immediately napata vitu zimepotea. Unajua naweza kushuku, naweza sema ama ni huyu kijana ameorganize. Eh? Ameorganize akachukua solar panel ukaenda mpaka na kuku.
Hapana, Gidi, si hivyo. Si hivyo. Like mimi pia kuna mtu mwenye nashuku anaweza kuwa alichukua,
Ati nani?
ambaye ni rafiki yangu mwenye niliambia aniangalilie.
Hebu hiyo simu yako umefanya namna gani? Sikupati. Umeweka speaker? Hebu toa speakerphone.
Iko sawa.
Toa speaker. Endelea.
So hiyo wakati
Bwana Sifuna, ningeomba utulie, wachana na kazi yote ambayo unafanya hapo kando. Tumalizane na wewe kwanza tafadhali, kwa sababu nasikia ni kama unafanya kazi nyingine.
Sawa.
Wachana na hiyo kazi, tulia.
Nimeachana naye. So wakati nilitoka, kuna huyu rafiki yangu mtoto wa jirani mwenye niliachia, nikamwambia Lawi, unaweza niangalilia yako huku kwangu, naenda.
Kwa hivyo unashuku huyo ndiye aliiba.
Lakini sasa mimi nashukungu huyo ndo aliiba, juu hata kuna rafiki yangu alinipigia simu akaniambia, bana, kuna kuku nimeiona mahali inauzwa na inafanana na zile zenye zinakuanga kwa Frank.
Kwa hivyo hapo ndio kuku zilienda.
So
Ai.
sawa, hata nimtext WhatsApp Bwana Franklin Aguko akaniuliza ni nani, nikamwambia ni Musa. Akanyamaza tu akareply message like, but yani acha nisema hakunionea ile mbaya, lakini mi mwenyewe no, yani naogopa ile kumpigia tu simu nimwambie kama nijibebe nifike huko Kisumu nimwambie Frank, nimefika kwa boma yako, nimekuja hata tuongee.
Haya. Okay.
So nahofia juu hata yeye mwenyewe hajakuanga Kenya for long time.
Haya, shikilia hapo. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute ili tuone kama atakusamehe, sawa?
Sawa.
Usikate simu na pia usirudi kwa kazi yote, tulia hapo kidogo, tumalizane ndio urudi kwa kazi, sawa?
Halo?
Halo Bwana Franklin.
Halo?
Halo Franklin, habari gani?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Ehe. Ehe.
Kuna kijana mmoja hapa ambaye alikuwa anakufanyia kazi. Come again?
Ah, nakusikia niko job.
Oh, uko job eh?
Eh,
Okay. Alikuwa anataka tu kuomba msamaha kwa sababu anasema alikukosea. Hello?
nakusikia.
Bwana Sifuna.
Yes.
Eh?
Omba boss nini msamaha haraka haraka, yuko job.
Hello.
Hello.
Hello. Aje Frank?
Ni aje Musa? Poa sana.
Poa poa, ukaaje?
Niko poa.
So nilikuwa nasema
Eh.
wakati nilitoka kwako Frank, kama mi ni mgonjwa,
Ehe.
So venye nilifika home, boss lady akanipigia simu akaniambia kuna vitu zilipotea, ati kuku, panels hizo za sola.
Oh,
So nilikuwa nauliza, so nilikuwa nimenunua paneli na kuku nne.
ati ati umefanya nini?
Nilikuwa nataka nimenunua sola mbili, panel na kuku nne. Nilikuwa nataka nilete, sijui kama utaniruhusu nifike kwako nikuletee, alafu nilete.
Ati umenunua?
Nimenunua kuku nne na solar panel zenye walisema zilipotea na kuku. Juu wakati nilitoka niliachia huyo kijana wa jirani, kamwambia niangalilie sasa.
Eh,
Hiyo kitu kulia.
oh, haina noma, haina noma. Hiyo story hata ilishaisha. Usijipe stress.
So nilikuwa nimenunua paneli mbili za sola na kuku nne. So sijui kama unaweza niruhusu nilete kwako.
Haina noma. Tumia tu. Haina noma. Hizo zilishaisha. Sina grudge na wewe.
Hapo, asante.
Okay, kwa hivyo Bwana Franklin umemsamehe huyu kijana eh?
Nilimsamea hiyo siku ya kwanza.
Eh.
Manze. Siwezi kana grudge.
Okay, na uligundua kwamba makosa ikuwa yake, kwa sababu mimi nilikuwa nimeanza kumshuku ama yeye ndiye alichukua hizo vitu.
Ah, story ni refu na lakini hakuna noma. Hiyo story ilishaisha. Ni vitu za kitambo.
Oh, ni kitu ya kitambo. Kwa hivyo lakini vile ameamua kununua hizo solar panel na pia kuleta kuku nne, utazikubali eh?
Eh, si anaweza kaa tu nazo nitamsaidia. Hakuna haja kumrudisha nyuma.
Oh, kwa hivyo si lazima alete.
Ah, si lazima. Na kumsamea nilishamsamea kitambo.
Kumsamehe ulishamsamehe.
Haina noma.
Haina eh, na
Tumetoka naye mbali. Na pia nilielewa situation yake.
okay, na kuna nafasi ya kumwajiri tena?
Sahii bado sijapata, niko na msee already.
Oh, kuna mtu ambaye ushapata already eh?
Akona anajua poa, nikipata place tamstua.
Ah, okay. Haya, Sifuna umesikia?
Sawa sawa bro.
Yes, nimesikia.
Bosi amesema sio lazima upeleke hizo vitu ambazo zilipotea. Lakini kwa sasa pia kuna mtu mwingine, lakini in case nafasi ikitokea huenda atakuconsider. Hiyo ni sawa.
Nashukuru.
Na umepata mafunzo kutokana na hii tukio ambayo ilitokea bwana nani Sifuna?
Nimejifunza bana, nimekaa nyumbani mpaka nikaanza kuregret why, mbona
Mm.
yaani nimekaa sana. Ni yule mzee alikuwa yaani tumeishi kama mabro, hakuna ndio si wale leo za sijui sijui bosi.
Mm.
Hata yeye nilikuwa nikimuita bosi ananikataza bosi ni wewe.
Na huyu ni mtu ambaye alikuwa amekuchunga vizuri. Ulifanya makosa sana. Angalau ungemwambia wakati ulikuwa unatoka, badala kutoka tu hivyo. Hmm?
Sasa kitu ilinipa pressure sana ni walikuwa wamenipigia simu au wakaniambia mzee ameuza shamba, na unajua mi ndo kijana mkubwa kwa boma.
Mm. Mm.
Basi nilisikia mambo ya shamba ndo sijui stress ikaingia, nikaanza kwa mziki for one month kama mi ni mziki. Imagine kufika home nikapata waliuza shamba, hata mwenye waliuzia shamba alishajenga.
Anyway, bwana nani Sifuna, hayo ni mambo ambayo ilishaisha, kwa hivyo ushasamehewa. Busi amesema yeye ana shida na wewe, kwa hivyo wewe usiwe na wasiwasi, endelea na maisha yako. Hizo kuku ambazo ulikuwa unataka kumpelekea amesema waweza kaa nazo ikusaidie kwa sasa. Kwa hivyo namalizia na ningependa kumshukuru sana bwana Guko kwa kumjali huyu kijana na pia kumsamehe. Kwa hivyo na kurudishia shukrani sana. Kwa hivyo bwana Sifuna, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimalizia?
Mimi ningependa kuombea bosi wangu, nimwambie popote alipo Mungu ambariki.
Mhm.
Juu hajawahi nikosea tangu nianze kufanya naye kazi. Unajua si rahisi mtu akwambie enda alafu ende kazi the next level.
Okay. Haya,
Kwa hiyo mi nashukuru tu, namwombea alafu
unamwombea.
yote namwombea.
Asante, amen.
Bwana Guko, maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia Sifuna tukimalizia?
Mi kenye naweza mwambia ni hii dunia watu watakangi kuona mtu akifanya kitu mzuri. Hao watu walikuwa wanamdanganya alifanya hivi vitu, achungane nao. Si kila mtu anakutakia mazuri.
Kweli.
Akae tu kwa msimamo yake, awache kusikiza watu. Hiyo tu ndio naweza mwambia.
Haya, asante sana, asante sana Bwana Guko, na pole sana kwa haya mambo yote. Tunakutakia kila laheri na asante sana kwa kubali kuongea na Radio Jambo.
Sasa hata mimi nishukuru, siku njema.
Siku njema, asanteni sana na muwe na siku njema. Hey, haya imeenda vizuri, imeenda vizuri. Amemsamehe kijana pia, inaonekana alikuwa na feel guilty, hata ndio maana ametafuta hiyo solar panel na kuku ili amrudishie huyu ndugu. Haya ni mambo tokea wafanyikazi, mambo ya wafanyikazi na Agosti. Kama hujadili na wafanyikazi.
Yes.
Yaani mtu anaamua tu anaondoka anaacha, labda uko na hata mbuzi kadhaa, kondoo kadhaa, anaondoka naziacha hapo, yanaenda zake.
Yeah. Yeah.
Wewe saa hizo uko Nairobi. Majirani ndio hao wanaanza kuvamia kuku zako. Eh? Unasikia anasema ati alienda soko, jamaa alienda soko anaona kuku inafanana na ya Guko.
Yes.
Anasema sidi kuku ya Guko inauzwa hapa. Hey. Hebu tuzungumze kama umepitia haya masaibu na ni mafunzo gani tunapata kutokana na kesi kama hii ya leo ya patanisho.
Ah.
Kwa hivyo ikiwa ungependa kuzungumza, namba ya simu ni 020.